Uwanja wa zone ya 14 hapa ambapo tuna pambano kati ya timu ya Bilombe pamoja na Feba. Kwa hiyo sasa waandaji wa ligi hapa ni GRS. Kwa hiyo sasa kuna wapenzi wa soka, tunataka tuwaulize kirefu cha GRS ni nini. Kwa hiyo kameramani wangu, twende kazi. Mambo ni aje dogo? Uko poa?
Kama kawaida.
Majina unaitwa nani?
Fashion Star Gold.
Fashe?
Fashion Star Gold.
Waandaaji wa ligi ni shirika hivi?
Ah, sijui, nimesahau jina.
Haujui jina?
Yeah.
Okay, hata ni GRS.
Yeah.
Ndio waandaaji wa ligi. Okay, nipe kirefu cha GRS.
Ah, kirefu sijui kweli.
Haujui?
Yeah.
Haujui kirefu cha GRS?
Ndio, sijui.
Basi mwana waina noma.
Ah.
Dogo, vipi?
Poa poa.
Uko fresh?
Eh.
Umeongea semaje?
Yako sawa.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Balde.
Ba?
Balde.
Barde.
Eh.
Waandaaji wa ligi ni shirika ambayo inaitwaje?
Inaitwa GRS.
GRS.
Eh.
Okay, niambie kirefu cha GRS.
GRS ni G.
Kirefu chake.
GRS maana ni kupigwa na kutoka.
Kirefu cha GRS, kirefu.
Kirefu chake. Ndo siwezi nikajua kabisa.
Unajua kirefu chake?
Eh.
Lakini waandaaji wenyewe ni GRS.
Eh.
Lakini unajua kirefu cha GRS.
Eh.
Basi ina poa mwanangu. Oi. Joe business.
Hey brother, vipi?
Vipi hali?
Safi.
Poa.
Sana.
Nyie watoto wadogo cup mshamaliza vya kwenu.
Ndio tushamaliza.
Walioandaa hii ligi wanaitwaje?
GRS ni shirika hii.
GRS shirika. Okay, nipe kirefu cha GRS.
Kusema kweli sijui.
Kwa nini mwanangu?
Sijui, sijawahi kuwafuatilia kusema kweli. Lakini kama nilivyosikiaga kwenye uzinduzi wao, walisema kwamba ni shirika ambayo inahusika kwa walengwa, watu wenye mahitaji maalum kwa ajili ya kusapoti watoto shule hivyo, lakini sikubahatikaga kujua kirefu cha GRS kusema kweli.
Kirefu chake ndio hujabahatika kukijua vizuri.
Ndio.
Lakini nahisi waandaaji wenyewe wapo uwanjani. Utabidi uangalie t-shirt zao mgongoni kwao utaona kirefu chake.
Haina no.
Poa, ina noma mwanangu. Sam.
No.
Vipi?
Shwari.
Uko poa lakini?
Niko poa kaka.
Ni Sam au nimebahatisha?
Mwenyewe.
Sam kama Sam.
Yes.
Waandaaji wa ligi ni shirika linaitwaje?
Naitwa GRS.
GRS.
Yes.
Okay, kirefu chake?
Kirefu chake? J inashika Jem.
Jem.
Yeah. R inashika R S inashika Sam.
No, kirefu cha GRS.
Yes.
Wanangu. Wewe umeniua. Umeniua. Jamani aje? Upo poa?
Nipo.
Mwingine anasemaje?
Namshukuru Mungu.
Umevaa jezi. Na umeshiriki kwenye ligi ya GRS.
Yeah.
GRS Cup.
Ndio.
Matokeo yameendaje?
Tumepigwa kwenye mikwaju ya penalty.
Okay. Okay, sasa kwa majina unaitwa?
Timu yetu.
Kwa majina yako.
Naitwa Swedi TZ.
Swedi TZ.
Yeah.
Sasa Niambie kirefu cha GRS.
ndio. GRS.
Kirefu chake.
Ila samani kidogo maana nipo busy na mambo ya mpira.
Kirefu tu ni sio vitu vingi. Kirefu tu cha GRS kirefu chake basi. Kaka ni aje?
Poa kaka.
Uko fresh?
Uko fresh.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Andrew.
Andrew. Wewe ni mpenzi wa soka sana?
Sana tu.
Sana. Au waandaji wa hii ligi ni shirika hivi?
GRS Cup.
GRS Cup.
Ndio.
Okay, kirefu chake?
Sijajua.
GRS Cup.
Sijajua.
Kwa sababu gani hujui?
Sijui tu.
Au hujawahi kufuatilia kujua kirefu chake?
Bado kabisa.
Leo ni mpenzi wa soka.
Kabisa.
Okay, poa, asante sana. Okay, no. Kaka ni aje?
Salamu.
Poa. Mwingine anasemaje?
Safi.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi. Mimi naitwa Pablo.
Pablo. Wewe ni mpenzi wa soka?
Na
Hii ligi ni ya shirika ipi?
Shirika.
Mimi naandaa hii ligi.
DRC.
GRS.
GRS, yeah.
Sasa niambie kirefu cha GRS.
Kirefu.
Kirefu chake.
Nimesahau ndo maana.
Sawa. Yaani hakumbuki hata kidogo. Basi haina noma kaka. Poa. Kaka, mbona mnakimbia mwanangu? Mbona mnakimbia mwanangu?
Mavitu ya kawaida sana. Mwanaume hawezi kukimbia. Mavitu sana kaka ni aje?
Poa bro.
Uko fresh.
Fresh.
Mwingine anasemaje bwana?
Ah, shwari.
Mishe zinaenda.
Zinaenda kabisa.
Wewe ni mpenzi wa soka?
Yes.
Tena sana.
Sana.
Waandaji wa ligi ni shirika hivi?
JRS.
JRS.
Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Alfredi.
Alfredi. Sasa nipe kirefu cha JRS.
Ah, JRS.
Kirefu chake.
JRS. Ah, kwa haraka haraka sikumbuki.
Basi fikiria kidogo, fikiria kidogo.
Ah, je suis kama réfugié service kama Yeah, kama
Service. Nyosha vizuri hapo, malizia hiyo sentence vizuri. Kama vile huko unakuja kuja kidogo.
Inakuja ila saa. Si unajua tena haraka haraka tu, so sikumbuki vizuri ya, ila
Au unahitaji paka utagugo, paka ugugo mtandaoni.
Yeah, yes.
Poa basi, haina noma.
Ah, ba.
Sawa. Haina noma. Doniaje?
Salama brother.
Uko poa?
Niko poa.
Tolo kidogo. Wewe ni mrefu lakini.
Ah.
Wewe ni mpenzi wa soka?
Ni mpenzi wa soka Naitwa Kamavinga.
Kwa majina unaitwa nani? Kamavinga.
Eh.
Okay, waandaji wa ligi ya hii ligi hapa ni shirika hivi?
JRS.
JRS. Kirefu chake?
Natumia mita 35.
Kirefu, nasema kirefu cha JRS.
Ah, kitafanya kama miezi miwili tu.
Nasema kirefu chake cha JRS, kirefu chake.
Sina herufi tatu mbona?
Kina herufi tatu. Sasa maana yake sasa.
Ah, kinaandikwa kama
Kila herufi na maana yake. Tunataka tujue sasa kirefu chake, maana pale walifupisha.
Kinaandikwa kama je suis réfugié JRS service.
Je suis
réfugié service.
Service. Uhakika?
Uhakika.
Kwa basi mwana haina noma.
Hapo hapo.
Niko poa.
Mambo mengi nasemaje?
Namshukuru Mungu.
Sana. Sasa okay. Waandaaji wa hii ligi ni shirika hivi?
JRS.
JRS.
Ndio.
Kirefu chake?
G.
Kirefu cha JRS.
Kirefu.
Kirefu chake.
Ah, sijui kirefu. Sijui. Siwezi nikadanganya, sijui.
Tena wewe ulishiriki kwenye hii ligi. Sasa unashiriki kwenye ligi ambayo hujui kirefu chake?
Mimi najua nikita JRS imeitwa JRS tu.
Sasa kirefu chake haujui.
Sijui kirefu chake.
Ah, kumbe.
Ndio.
Sawa. Nakubali.
Asante.
Poa poa. Haina no. Bwana, hapa ndo nimekamilisha kipindi changu hapa hapa uwanjani zone ya 14. Nilikuwa nawauliza kuhusiana na kirefu cha JRS ni nini. Kwa hiyo tukutane kwenye comment pale, kama unakijua andika kwenye comment pale ili kila mtu ajue maana ya JRS. Nikusihi kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike na comment na yule wa kwanza kupata habari zetu kutoka ndani ya Mastaz TV. Na asante.